Matatizo yasikie kwa mwenzako ila yasifike nyumbani kwako. Huu usemi unadhihirishwa na ile kauli ambayo wanasema kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Binti alikutana na majaribu na mambo ya kutisha baada ya kutumwa shambani na baba yake. Alikutana na jini ambalo lilikuwa linatisha sana na hii ilimsababishia kifo chake. Tuanze movie yetu inaanza bwana, namuonyesha kuna baba anachezea simu, ghafla message ikaingia kwamba anahitajika aende mjini akafuatilia mambo ya kibiashara. Na siku ya leo ilibidi aende shambani, ikabidi amwambie binti yake kwamba binti yake aende shambani kwa ajili ya baba yake ili kwenda kuangalia mahindi yao yamefikia wapi. Ndipo baba akampigia simu binti yake ili kumwambia kwamba inabidi aende shambani, yeye hatoweza kurudi kwa sababu tangu aende mjini huko mambo yamekuwa mengi sana na shughuli za kiofisi zimekuwa ni nyingi, zimembana. Kwa hiyo binti yake yampasa aende kuangalia mahindi yao yamefikia wapi. Baba aliamua kumpa ujumbe binti yake kwa sababu yeye alijua kabisa hatoweza kufika huko shambani. Akamwelekeza kile kitu cha kwenda kukifanya na kukiangalia na kumwambia kwamba yeye ana muda kabisa na masuala ya kiofisi yamembana sana. Binti yake alimuelewa na kumkubalia babake kwamba yeye atabaki na atakuwa mwangalizi wa mambo yote yanaendelea. Binti akaamua kuchukua gari ili aelekee shambani. Ila alivyokuwa anawasha gari, gari sio ilikuwa na shida gani, ila alikuweza kuwaka. Binti alihangaika nalo sana. Baadaye akaamua tu kuchoka, akaamua bwana apige mguu kwa mguu kwa sababu hata miguu yake ina nguvu, ila binti huyu nyuma bwana akajaliwa sana. Binti akawa anapiga zake mdogo mdogo kuelekea shambani kwa sababu sio mbali sana, ni kuna kwa umbali ila sio kiivo. Binti akawa anatembea zake mdogo mdogo kuelekea mpaka shambani. Sasa binti akakaribia kwenye shamba lao la mahindi, na kweli wamelima na mahindi yamesimama kiukweli kweli, na ukiangalia ni shamba ni kubwa sana. Binti akawa anafurahi na vile vile akawa ana enjoy sana kuona shamba lao ni kubwa la mahindi. Binti akawa anachezea simu, akaanza kupiga piga picha mahindi. Yani binti alikuwa by the way ana furaha sana kwa sababu alikuwa tayari ameshafika shambani na ameenda kufanya kazi ambayo babake alikuwa anatakiwa afanye, ila babake kwa amepata dharura. Binti baada ya kufika na kurekodi rekodi mahindi akashangaa kwamba kuna kitu alikuwa hajakielewa. Kuna hindi moja liliona akasema ngoja niliangalie ili hindi kwamba ndani itakuwaje. Huko alikuwa na rekodi, yani anapiga picha ili kumtumia babake. Kwa kuwa anaangalia kitu chochote ambacho kitakuwa akijenda sawa shambani ili aweze kumtaarifu babake, kwa sababu mahindi yalikuwa yanakaribia kuvuna, yani msimu wa kuvuna ulikuwa unakaribia, kwa hiyo ndio alikuwa shakomaa bado tu kukaukia shambani. Sasa binti akawa anatembea tembea tu zake katika shamba, anaangalia angalia mahindi, anaangalia miche, anatoa toa kuangalia je mahindi yaliyomo yamo. Kuna hindi moja akaliona akaamua achune maganda angalie je mahindi yamestawi. Ghafla akasikia kama kuna sauti ya mtu ametembea, yani kama kuna ile sauti kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anatembea katikati ya mahindi. Binti akashtuka akasema, je ni nani ambaye ameweza kutembea katika shamba letu la mahindi na hakuna kitu? Kuangalia mbele akaona kuna kinyago cha kutishia kunguru. Akasema kinyago cha kutishia kunguru tena kwenye mahindi yetu, na akikumbuka kwamba babake hajawahi kuweka kinyago chochote cha kutishia kunguru, akaamua kukirekodi ili aweze kumtumia babake na kumwambia kwamba mbona kuna kinyago cha kutishia kunguru katika shamba letu. Na yule binti akaona mbona sielewi, ila yeye hakuchukulia serious sana kwa sababu akajua kwamba labda babake alimwekea bila kumwambia au aliweka kile kinyago ili mradi kuzuia kunguru asiingie kwenye mahindi. Ila binti bila kujua kwamba mbele yake hakikuwa kinyago cha kuzuia kunguru, ila lilikuwa ni jini hatari sana, na angejua hivyo mapema basi angekimbia, angetoka. Akampigia simu babake moja kwa moja akamwambia, baba, shambani nimekuta kuna kinyago cha kutishia kunguru. Je, uliweka kinyago ambacho cha kutishia kunguru? Babake akashtuka akasema, kinyago? Binti akasema, yeye na nyuma yangu hapa nipo kuna kinyago cha kutishia kunguru. Baba mtu alikuwa haelewi binti yake anaongea nini, kwa sababu akikumbuka shambani kwake hajawahi kuweka kitu chochote ambacho kinatishia kunguru. Akamwambia hakuna kinyago ambacho mimi nishawahi kukiweka ili kitishie kunguru, kwani kuna jambo gani binti yangu? Binti akamwambia hamna baba, kuna kitu nilikiona tu. Binti akaamua kukatisha tu maongezi na babake kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa haelewi iko kinyago kimetokea sehemu gani. Binti akaanza kuogopa. Cha ajabu anageuka nyuma, kile kinyago cha kutishia kunguru hakipo. Binti hapo ndo akili ikaanza kucheza, akajua kabisa nyuma yake hakikuwa kinyago cha kawaida bali lilikuwa ni jini. Binti akaanza kuogopa, binti akaanza kutafuta njia, akili ikaanza kucheza, akaona bila kutumia akili hapa anaweza sipone kabisa. Movie yetu inaendelea bwana. Binti akaamua ingia katikati ya mahindi, na baada ya kuingia katikati ya mahindi akaamua kwamba kitachotokea kitokee, yeye ameamua kupambania Uhai wake na uhuru wake, na akifanya mchezo kidogo basi anaweza akapotezwa kabisa, kwa sababu yule ni jini ambaye haogopi chochote. Ghafla mahindi akaanza kucheza nyuma, binti akatetemeka tena, akaona mbona kama kuna kitu kiko katikati ya mahindi. Binti akaanza kwenda kukichungulia, akawa anakikwepa ili mradi kisimuone, akaamini kwamba yule jini yuko kule kwenye mahindi. Ile kurudi nyuma, kumbe lile jini lilikuwa nyuma yake. Binti akarudi sana nyuma, akajikuta amejigonga sehemu, kugeuka hivi akaona kile kinyago. Binti pale pale akili zikacheza. Binti alianza kuogopa mno, akaona kabisa ameingia ulimwengu sio. Kile kinyago kikawa kimesimama akiongea chochote wala kifanyi chochote. Mara kikaanza kumfuata binti. Binti akaanza kuchanganyikiwa. Binti akaanza kukimbia sana kwa sababu binti alianza kuogopa mno. Kimbia huku na huku kwa sababu kile kinyago kilikuwa kinaendelea kumtafuta binti. Binti akakimbia sana, na hapa tunagundua kwamba binti ana uwezo mkubwa wa kukimbia tu. Ndio maana hata alivyokuwa anakuja shambani aliweza kutembea umbali mrefu kwa kuwa ana uwezo mkubwa sana. Binti alikimbia, baadaye akaenda kujificha sehemu chini ya hindi kidogo, huku anapiga piga rada zake kuangalia, je, kile kinyago kiko wapi? Kile kinyago kikaanza kumtafuta. Huyu jini akaanza kumtafuta yule binti. Akawa anamtafuta bibie. Bibie huko amejificha chini ya mahindi bila kujua kwamba kuna jambo lolote litatokea. Sasa huyu jini akawa anamfuata bibie. Sasa kitu kibaya au cha ajabu kilichotokea, yule jini alikuwa hajamuona bibie, alikuwa anatembea, ila ghafla kuna jambo la tofauti likatokea. Baba mtu akampigia simu mwanae kujua nini kinachoendelea. Ile kupiga simu, binti anahangaika kukata simu. Kinyago tayari alikuwa ashamuona yule binti anavyohangaika kukata simu. Binti anataka aondoke hivi, kumbe kinyago tayari kashapotea, yuko nyuma yake. Huyu jini kweli alikuwa yuko spidi sana. Ile binti anataka kugeuka tu, binti pale pale akakamatwa na kinyago, akaenda kufanyiwa jambo la hatari. Sasa baba anashangaa simu ya binti yake haipokelewi, anapiga sana. Akaamua moja kwa moja arudi nyumbani kilazima, kwa sababu alikuwa amebanwa na ofisi, ila akasema hapa huenda kuna jambo baya limemkuta binti yangu. Kufika nyumbani akashangaa mlango uko wazi, binti yake hayupo, kila sehemu alivyoita, piga kelele, hakuna binti yake. Akaamua kuwasha gari hadi kuelekea shambani. Alikuwa amechelewa, amefika jioni sana. Akakuta shamba kimya, kutafuta tafuta kuona kitu, ila akaona kile kinyago cha kutishia kunguru. Kwenda kuangalia akakuta tayari binti yake ameshaaga dunia, yani ameshatoswa. Huu ndio unakuwa mwisho wa movie yetu. Mzee anabaki na kilio na kusaga meno. Mimi nafahamika kama Cruz Mastory.